Yes, ni aje mpenzi mtazamaji wa Tarime TV na BinaTv. Mimi naitwa Mr. Mapromo. Leo nimekuwa blessing sana kukutana na Sam Mtumishi. Kama mnavyomjua, Sam amekuwa maarufu sana siku hizi na sasa hivi amekuwa adimu ndugu yangu. Kwema lakini uko vizuri.
Kwema, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu niko sawa.
Unajua kiuhalisia kwenye haya yanayoendelea umekuwa ukiyazungumza. Huu mwaka utakuwa na matukio ambayo yana ni magumu, tutapitia matukio magumu na kweli tunayashuhudia. Uwezo huu wa kuwa unaweza kuyang'amua haya mambo kabla hayajatokea inawezekanaje sasa?
Unajua kila mtu Mwenyezi Mungu amempa kitu ndani yake.
Mm,
Hata wewe kuna kitu ambacho Mungu amekupa ambacho nakijivunia.
mm, mm,
Kitu ulicho nacho sina na nilicho nacho wewe huna.
mm,
Kwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa neema ya kuweza utambuzi wa kitu kinachokuja, kilichopita na kilichopo kwa muda huu.
mm, mm,
Kwa kila kitu ni mipangilio ya Mungu kwamba Mungu mimi kanipa neema hiyo.
kabisa.
Yeah.
Kati ya vitu ambavyo ulivitabiri kwenye huu mwaka, ulisema huu mwaka utakuwa ni mgumu sana, na kweli vitu vingi vimetokea, vingine hatutakiwa hata kuvizungumzia. Lakini kuhusiana na engo ya wasanii, tunaona wasanii pia wamefariki, haswa kama hao ambao tuna msiba wao leo, Aspaki na Mzee Kambi ambao ni watu maarufu, wamefanya makubwa sana kwenye industry. Uliyazungumza haya mwanzo, kuna mtu anasema bana, anaweza kusema Sam ni Freemason, tunamjibuje mtu kama huyu?
Unajua kitu ambacho watu wakijui kwamba huwa siku zote msema kweli huwa ni mbaya kwa watu, na mtu ambaye ni mwongo ndio wengi wanampenda, kwa sababu 90% ya Watanzania wanaishi katika uongo.
Mm, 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 mm,
Yaani ukiwa mkweli hata mahusiano yako yanavunjika.
mm,
Ukiwa mwongo kwenye mahusiano, mahusiano yanakuwa sawa. Kwa hiyo wengi hawapendi mabaya, kupokea mabaya, wanapenda kupokea mazuri kila muda, na ndio maana siku zote wema ubaya moja nafuta wema wote, kwa sababu watu wanaishi katika maisha ya maigizo.
mm. Kusikia mazuri tu. Mm, mm, mm,
Kwa unakuta na pia watumishi wa Mungu ni wengi, lakini mtu kusema ukweli, kuna kitu fulani kinakuja inakuwa hivyo.
mm.
Kwa mimi nimezoea Mungu akiniambia kitu lazima nifanyeje? Nitamke, kwa sababu mimi sina uwezo, mwenye uwezo ni Mwenyezi Mungu na anayetoa tamko ni Mungu. Kwa ukikuta ni ya kwa kutumia mimi.
Kutumia wewe. Mm,
Kwa mimi sina uwezo wa kusema fulani anakufa kesho kafa bila mimi kupata maagizo kwa Mwenyezi Mungu kwamba kuna maafa haya yanatokea, sababu Mungu akisema lazima kitokee.
mm, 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 mm,
Kwa sisi ambao tunatoa ripoti, wale ambao wanapaswa kuyapokea ile taarifa ndio wanapaswa kufanyia kazi.
mm, mm,
Kwa nini mtumishi kasema? Lakini wengi wanapuuzia, wanachukulia ni kawaida. Ndio maana nilisema mwaka huu kutakuwa na mambo haya na haya na haya, lakini kuna wengine wanachukulia kawaida.
mm,
Ikishatokea ndio mtu anasema mbona Sam alisema. Kwa sio kwamba mimi ndo unakuta mtu anaweza akasema, sababu watu wengi wamebadili kwamba huyu jamaa akisema kitu kinatokea, mtu akifanyeje kinakuwa hivi.
mm, mm, mm.
Sio mimi, ni Mwenyezi Mungu ndo kanipa karama hiyo.
Kabisa.
Yeah.
Na sasa hivi watu wanakuamini ukizungumza, kuna namna sasa hivi watu wanakuzingatia tofauti na mwanzo. Hii kwako inaongeza nini?
Yaani kuaminika ni jinsi gani wewe unavyosimama na Mungu.
Mm, mm,
Unajua katika maisha hamna kitu kizuri kama uaminifu.
mm,
Kuamini katika roho na kweli. Mimi siwezi, ukiona kitu sikitambui, siwezi kuongea. Ndio maana nimekaa miezi 6 sijaongea chochote, kwa sababu mengine alikuwa inabidi mtu ingie katika mfungo kwa ajili ya ibada.
mm, mm,
Kwa uaminifu unatokana na kile unachokifanya. Unajua Watanzania wengi ni mamatomaso, mpaka aone kitu ndiye amini.
mm, mm, mm,
Hata ukimwahidi kitu mpaka akiona kwamba unajua kwa siamini. Yaani wakati umemwambia wewe, lakini anakuambia kwa siamini kama utafanya hichi.
mm, mm. Kitu nacho labda.
Kwa Watanzania ni matomaso mpaka aone kitu ndiye amini.
Mm,
Kwa wanaona vitu vinapotokea ndo uaminifu unavyozidi kuongezeka.
kuongezeka.
Kwa matukio yote ambayo niliwahi kuyasema, nahisi Watanzania wengi ni washuhuda kwamba wanaona vyote vinatokea.
Mm.
Sijawahi kusema kitu afu kikabasti.
Kabisa. Leo tuna vifo vya wasanii ambao ni wakubwa wawili kwenye tasnia ya filamu na kwenye mziki. Hii inazungumza nini huko tunakokwenda?
Kwa
Yes, picha gani?
upande wangu nimeumia sana kwa sababu Hashim Kambi alikuwa ni mshauri sana kwangu, na ya kwa sababu hata ukiangalia katika page yangu niliposti tukiwa naye.
Mm, mm. Ulikuwa naye karibu. Mm,
Ni kwa upande wangu nimeumia kwa sababu mtu ambaye yuko karibu na ambaye amewahi kukwambia bana Sam, fanya hichi na fanya hichi, alafu ukafata vile alivyosema na ukafanikiwa, ni mtu wa kumheshimu pia. Kwa upande wangu siwezi kuongea lolote kutokana na maumivu yale ambayo yapo, lakini kifo Kikipangwa na Mungu hamna mwanadamu ambaye anaweza akakipangua, kwa sababu haya mambo tuliyaongelea kwamba kuta nyakati itafika kutakuwa na moja, mbili, tatu, lakini ni siku moja ambayo ni siku ya tarehe 27, alafu wameondoka watu wawili kwa siku moja. Ujue inauma sana, na pia
Tafsiri yake inakuwa nini?
tafsiri yake, unajua mipango ya Mungu pia, kwa sababu kwa siku moja wakiondoka watu kadhaa, kwa sababu ile siku ile ya jana tarehe 27 mimi mwenyewe tu nimepokea taarifa tofauti za ajali ya watu kufa hapo hapo. Kwa ni kitu ambacho kwa upande wangu hata sielewi na kwa ajili kikubwa ni kumwachia Mwenyezi Mungu. Ndio
Kabisa. Hashim Kambi umesema ni mtu ambaye mliwahi kukaa na akakushauri baadhi ya vitu. Kitu gani sasa amekuachia kama kumbukumbu, kitu pekee ambacho ulikuwa unakikumbuka kwake na unakifanyia kazi?
kitu ambacho mimi namshukuru, nilivyofika nilikutana naye kwenye media moja inaitwa Lokoma. Alivyoongea na mimi akaniambia, nilijua huyo Sam mtumishi ni mtu mkubwa, ana mwili, kumbe kadogo, alafu una heshima. Kwa unachokushauri, heshimu kubwa na mdogo, mheshimu aliye naye na asicho nacho, yaani uwe nacho na usiwe nacho, napaswa kumheshimu. Alafu nisijikweze kwa yoyote, kwa sababu kila mmoja ana kitu ambacho mimi sina. Kwa nipate ushauri kwa aliye naye na asiye na ushauri. Baya niache, zuri nichukue. Kwa naishi nao mpaka leo.
Kabisa, safi sana, na naona ulipata wasaa mzuri na marehemu. Jambo kubwa sana. Hapa katikati kumetokea mambo mengi. Sam, ulikuwa haupo kwenye social media, nikasema mimi nikutafute kutoka huko mpaka hapa ulipo leo. Nataka uniambie nini kilikuwa kimekupoteza kwenye social media? Yaani kwa maana interview sasa hivi sikuzioni, ulikuwa unafanya media tour, unazungumza, watu wanakuita. Nini hasa? Na pia sasa hivi haupo da. Nini kimepelekea wewe kuwepo?
Okay, ni kwa nyuma cha kwanza nilikuwa kwenye Kwaresma. Nilivyomaliza nilikuwa mlimani huko kwa ajili ya kufunga kiroho kiimani, kujikuza kiimani. Kwa sababu kuna wakati nilipita katika kipindi ambacho watu ni wengi wanahitaji msaada. Bila kurudi kujikuza kiroho huwezi kufanikisha kuwahudumia, kwa sababu foleni ilikuwa ni kubwa. Ukizingatia sisi dhehebu letu haturuhusiwi mimi kuwa na kanisa langu. Kwa nilibidi nirudi katika mfungo mlimani. Natoka nimetoka na muda mdogo ambao toka nitoke kule. Kwa toka nimerudi kazini nina kama wiki hata wiki sijamaliza, lakini nilikuwa kwenye mfungo kwa ajili ya kujikuza kiimani zaidi.
Kabisa. Kwa wale ambao wamekuwa wakikutegemea kwa namna moja kuwatatulia matatizo yao, una nini cha kuambia waendelee yani una nini hasa cha kuambia kwa muda huu?
Kwa muda huu kitu ambacho mimi juzi nilivyotoka kwenye mfungo nilipromise kwamba kwa sababu mimi sijaweka mipaka yangu kwamba mtu kuniona, japo na foleni lakini sijaweka mpaka. Na kuna watu wengi wana matatizo, lakini matatizo yao wanahisi yapo ndani ya miili yao, kumbe wengine matatizo yao yapo kwenye miji yao. Ndio maana unakuta mtu anaombewa sana lakini matatizo hayaishi. Mtu anaombewa mapepo leo, kesho kutwa utamkuta tena mapepo yale yale anapiga kelele. Watu wengi hawatambui kwamba matatizo mengi yapo kwenye familia na yapo.
Mjini na vimefanya mimi nikutafute kwenye swala la kiimani, kupotelewa kwa nyeti, kuguswa bega, nyeti kupotea. Samuel analizungumziaje? Nadhani uliziona.
Unajua mimi niliona, lakini katika imani ya kiroho niliona ni maigizo.
Binafsi uliona binafsi.
Yaani binafsi na kiroho, kwa sababu Mungu kanipa uwezo wa kuona picha na kutambua. Kwa hiyo nilikuwa naona wale matukio, watu wahusika wanaosema kwamba kitu kimewatokea, lakini kwa upande wangu niliona ni maigizo kwa 100%, kwa sababu katika imani ya kiroho umbile ya mwanadamu, kutoweka kwa mwanadamu iliyoumbwa na Mwenyezi Mungu huwa inabadilika, lakini haiwezi kutoweka. Kubadili kwa macho ya kiini macho inawezekana kuona kwa kiini macho, lakini kutoka kwenye mwili wa mwanadamu ni ngumu sana. Labda mtu apate ajali, aanguke, mkono uvunjike, au afanye au meno ing'ooke, lakini kitu kutoka kwa njia ya ushirikina kwamba itoke, unajua uchawi upo, sikatai, lakini kuna vitu ambavyo tunapaswa kuvizingatia. Lakini kwa upande wangu mimi niliona yale ni maigizo, kwa sababu Taifa letu limepatwa na msukosuko sana ya amani kutokuwepo, kelele nyingi, vurugu nyingi.
Nataka nikuulize kuhusiana na maji. Watu wamekuwa wakiyatumia maji kwenye kujiogesha, kusafisha nyota, wengine pia kwenye makanisa wanatumia kama maji. Maji yana siri gani hasa kwenye kusafisha na vitu kama hivyo?
Unajua maji ni imani kubwa sana, ndio maana hata Mungu alimwambia nani, Elisha, unajua maji yana uwezo mkubwa, na watu wengi hawajui kwamba maji yana siri kubwa. Watu wengi wanachukulia maji kawaida, ndio maana kuna watu wengi matatizo yao hayaishi na mambo yao hayaishi kupitia maji. Kuna mtu anaweza akawa anaongea, anataka anakula, labda ametenga maji, kwa sababu unapoongea maji ndo sehemu ya kunena kitu. Mtu labda anasema mimi waga hata hii pesa nayoitarajia na hisi itapita tu, kwa sababu mimi pesa zangu hazikai, afu ukanywa yale maji, ina maana bado unajifungia, kwa sababu maji yana kifungo, maji yana agano, na maji ni agano kubwa sana kwa mwanadamu. Kwa unaweza kukuta mtu anasumbuliwa hata kwenye ndoa yake, lakini malalamiko yake anasema maji yakawa ameandaa ya kunywa, ina maana bado anajifungia. Kwa watu wanaamini kwamba ushirikina, lakini maji yana maagano makubwa. Unaweza kukuta mtu ya okay, yani maji inatakiwa yanapokuwa mezani, labda unakula, ongelea mema kuhusu wewe, ili unapohinywa iweze kukutakasa.
Ukiyatumia vibaya kwa maana hiyo.
Lakini unapokunywa maji ambayo yako wazi, umeanena magumu yanayokutesa, ni mbaya sana. Mfano labda una vitu vinakusumbua, unadaiwa, unafanyeje? Unasema mbona mimi ni mtu wa madeni tu kila mara, yani madeni hayaniishi, alafu unakunywa maji yale, na maana bado unajifungia kitanzi ndani yako, kwa sababu maji yanahitaji baraka kupita kwako, kwa sababu maji ni utukufu na maji ni uzima kwa mwanadamu. Unapokunywa yale maji, unapoandaa, hata unapokula, jitahidi sana, hata kama mtu ana maji ndani yake hayajafunikwa, asiwe ananena mabaya na wasiwe na kelele, yaani hata mkiwa na ugomvi ndani ya nyumba kila siku, hakikisha unafunika maji.
Hakikisha amefunika maji. Hiyo nimeipenda, kama baba na mama mkiwa mnagombana ndani, maji yamefunika.
Yani mzazi wako, familia yako ilikuwa ni watu wa kugombana kila wakati. Wewe jitahidi sana kuangalia maji yale yamefunikwa ama hayajafunikwa. Funika. Kama unajua kwetu hapa dakika 2 ngumi isharushwa, funika yale maji.
Kwa sababu baadaye mkiyatumia akiwa na ugomvi.
Yaani hata ufunge miezi mingapi, lakini kama maji yako wazi alafu watu wakayatumia, ni bado kitanzi kile kile kitakuwepo. Ndio maana watu wengi sana wakuta mtu, yani mimi humu tunaenda sijaolewa, sizai nini, yani ananung'unika. Unajua moyo wenye amani ni moyo wenye mafanikio. Moyo wote wenye maumivu huwa haiwezi kufanikiwa, na mtu yoyote anayeishi na maumivu ndani yake ni ngumu sana yeye kufanikiwa. Mtu yoyote aliyeridhika ni lazima afanikiwe, kama endapo atasimamia katika upambanaji wake wa kazi. Ndio maana wanakuambiaga mtu yoyote ambaye ameridhika na lolote, hata mwili wake unarudi, kwa sababu moyo umekataa maumivu, umeridhika.
Umeridhika.
Moyo wako ukiwa na maumivu huwezi kufanikiwa. Moyo unapaswa kuwa na maumivu ya kupambania kilicho ambacho kitakupa maisha mbele yako. Ndio maana mimi wa maishani mwangu wanasemaga huwa nampenda mwanamke anayenipa changamoto. Mwanamke ambaye anipi changamoto siwezi kumpenda. Mwanamke ambaye ananitukana kwa kunikebei huwa napenda sana ili anipe maumivu makubwa ya kupambana kwa ajili ya kesho yangu. Lakini mwanamke ambaye ananisifia kwa kila chochote, hata kama anapitia magumu, huwa mimi waga simkubali sababu anipi changamoto.
Hakufanyi kufanikiwa.
Asifanyi nifanikiwe.
Kumbe yule mwanamke ambaye anaomba hela kwa wanaume ni mwanamke bora kuliko ambaye haombi.
Sio kuomba hela, kuna changamoto mwanamke analeta dharau. Hii umenipa nini? Shilingi 5,000 itanisaidia? Hivi unaniona mimi 5,000? Hivi wewe unanichukuliaje? Unanionaje? Hivi kwa hali yangu mimi nitakaa na yeye? Yaani watu kama wale ambao
Ambao unifai, wewe sio hadhi yako.
wewe sio hadhi yangu, mimi sina malengo na fulani. Yaani una mwanamke una date naye, lakini anawaambia marafiki zako wa karibu kwamba huyu mtu mimi nipo naye, lakini sina malengo naye, sina future naye, kwa sababu sio type yangu. Watu wa vile mimi ndo nawapenda, ili anipe changamoto ya mimi kufika sehemu. Umeelewa?
Tengeneze ule.
Anitengeneze mimi kwa maumivu yale. Yoyote yule anayekusema kwa mabaya anakubariki kuliko mtu anayekusema kwa mazuri.
Ishia hapo leo kwa sababu Sam naye ukimwachia kuzungumza anamaliza sana. Sam wa tuko huu ni mwezi wa tano tunaelekea mwishoni mwishoni. Mwaka bado hatujaugawa. Huko mbeleni je, tunaweza tukategemea haya yanayotokea mavifo na nini, mwaka unaishaje kwa namna unavyotazama?
Huu mwaka Ndio maana nimekaa sana muda mrefu kwa kukaa kimya, kwa sababu ni mwaka ambao una maumivu mwishoni, kwa sababu utaenda kupoteza viongozi wengi sana. Na hata mwaka jana niliwaambia viongozi waingie katika ibada sana. Unajua kiongozi ana ndugu zake na ni ndugu zetu pia. Wanapoingia katika maumivu, ndugu, kuna watu wanaopoteza pengo fulani. Lakini katika mwaka ambao ni mgumu na huu mwaka tunaofuata ni mwaka wa viongozi. Tutapoteza viongozi wengi sana. Yaani tutawapoteza viongozi wengi sana. Yaani kwa kifupi viongozi tunaenda kuwapoteza sana. Wanapaswa kuwa na cheo, wanamsahau Mungu. Unajua viongozi wengi sasa hivi ni sasa na wanawake wengine. Unajua mwanamke anaweza ka date na shemeji yake, mume wake asijue mpaka kiama, ila Mungu ajue tu it is okay. Wakati akumbuke Mungu ndiye aliyempa pumzi.
Kwa maana kuficha wewe binadamu, ila Mungu amuogope.
Ajue tu it is okay, haina noma, lakini mmewe asijue mpaka kiama.